Mshike mwenzako mkono akufanye kuwa mkamilifu. Ni si katika tu maana, katika kila tendo jema, ili upate kufanya mapenzi yake. Anataka usomeshe akufanye kuwa mkamilifu. Anataka ulee mtoto akufanye kuwa mkamilifu. Anataka ufanye biashara akufanye mkamilifu. Unataka kutoa akufanye mkamilifu, ufanye mapenzi yake kwa jina la Yesu. Uona maisha ya Yesu, andika maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu, Yohana 4:34. Yohana 4:34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nimalize kazi yake. Just imagine. Yaani Yesu yuko kwenye kisima anaongea na yule mama, wanafunzi wameenda mjini. Anaporudi anamwambia, mmeletea chakula, mwalimu njoo, anakuambia achana na mambo ya msosi, chakula changu ndicho hichi. Kuna huyu mwanamke ameitwa kahaba, mapenzi ya Baba, huyu aliye kahaba